Ndani ya hii siku katika masiku 10 tuna siku moja ambayo itakuwa ni yaumu Arafa. Hapa kidogo tutakuzungumzia, ambayo kutakuwa ni mkanganyo kwa watu wengine Waislamu, wafate wapi? Leo ni Dhulhijja ya kwanza Saudi Arabia. Hii inawahusu wao na mahujaji. Sisi ni 9-20. Itakapofika Jumamosi inayokuja inshallah itakuwa ni kisimamo cha Arafa, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema al-hajju Arafa. Watu wanakanganya, Mtume kasema hivi, inakuwaje sisi hii siku leo tunafunga lakini haitwi Arafa? At-tawfiq bainahuma, kilichokuwa ni bora na muhimu ni kwamba kila mmoja na mamlaka yake, na wakati huo kulikuwa hakuna internet wala teknolojia na wala kuwa hawafikiani katika mapale, katika machweo na marejeo. Unaweza kuta kule kule Yaman wao mbali, Omani mbali, na kule sehemu nyingine mbali. Hii inakuwa alhajju Arafa kwa mahujaji, ili ibada ya yule hujaji itakabaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lazima akasimame katika mlima Arafa au chini yake mpaka lokewa, na asiposimama na kafanya hivyo, fala hajja lah, hana hija, atakayechelewa mpaka jua lishachomoza, jua lishachwea, lishaondoka, akaja asimame Arafa, hana hija, atatakiwa arejewe, achinje na arejee mwaka ujao. Sasa hii hadithi hasa maulamaa judu inawahusu mahujaji, lakini ikiwa sasa hivi kutokana na teknolojia watu wanakuwa wanakanganyika Waislamu, suluhisho ni hili wili itakapokuwa siku ya 8 funga, na ikija siku ya 9 tunaamua kwamba kwa wao itakuwa yaumun nahr. Yaumun nahr maana siku ya kuchinja, yaumul farah wal akl washurb ni siku ya kula na kunywa na kufurahia, sawa, lakini ni kutokana na mwandamo wao. Sisi tuna mwandamo wetu mwingine. Kwa hivyo kwetu sisi sio yaumun nahr, kwetu sisi inakuwa ni tase. Watu watakanganyika, itakuwaje? Inajuzu kufunga kwa sababu walfajr wa layali al-ashr, sisi umeandama baada wao. Kwa hivyo hakuna mkanganyo wa aina yote. Kwetu ile siku tutafunga, wao watasherehekea, sisi tutasherehekea Jumatatu inshallah. Kwa hivyo msikanganyike katika hii masuala yakaleta mzozo kwa Waislamu na kuleta mtafaruko katika dini yao. Khudhu min ashabi almaqamat, chukueni elimu kwa watu ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwapa elimu na aliwapa masuhulia katika mamlaka yanayowahusu Waislamu. Tusiende kinyume nao. Kwenda kinyume nao ni kuleta mtafaruku, na kwenda kinyume nao ni kukanganya umma wa Kiislamu. Waislamu tunasemwa sana kwa sababu hizi ikhtilafati ambazo in kunta aliman, ikiwa alim kweli kweli wa faqihan na umechambuka umeshiba elimu ya fiqh, huwezi kuwa ni mtu mukhtalif, mtu ambaye unakhtilafiana na watu. Bal an ta'mala bi ra'yi ahli albalad, lazima uwe unatekeleza rai kwa watu ambao wamepewa majukumu juu ya masala yenu ya Kiislamu. Kwa hivyo ndugu Waislamu, sisi tuko 9-20 Dhulhijja, Dhulqaada afwan, tunaangalia mwezi inshallah utaandama, kwa sababu kama umeandama kule utakuwa mkubwa tu, leo utaonekana. Kwa hivyo tuanze hizi ibada za saum na tufanye yale ambayo yalikuwa mazuri. Jambo la nne katika hizi siku 10, as-sadaqa. Tusisahau kwamba as-sadaqa tudfi'u al-balaya, was-sadaqa tushfi al-marda, was-sadaqa tukaffiru adh-dhunub. Sadaka ambayo tunaona tunaidharau hata kwa shilingi 10, hata shilingi 1, utakapotea khalisatan lillah, kumsaidia mtu au mwenye haja, sadaka aina yote tukaitoa katika masiku haya 10, basi nini Mwenyezi Mungu anakupa ujira wake. La mwanzo, tudfi'u balaya, Mwenyezi Mungu atubiduka anha, Mwenyezi Mungu anakuondoshea matatizo na kukuepushia nayo. Kama kuna mahasadi wanakuandama atakuondoshea nao, kama kuna kijisho atakuepusha nacho, kama kuna majini unarogwa, basi Mwenyezi Mungu atakuondosha hiyo sadaka. Jingine, kama ni mgonjwa unatoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu akuponye, basi ile sadaka inafanya kazi.
Na pia unapokuwa na mgonjwa mtolee sadaka. Na hii Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, dawu mardhakum bisadaqat, waponyesheni wagonjwa wenu kwa kuwatolea sadaka. Lakini subhanallah, watu siku hizi wanafanya ugonjwa wa dini, wanafanya ugonjwa wa dini. Kisa hiki ananihadithia mjukuu wa Said Salim Bakhresa alipokuwa kwenye boti. Ambia mzee alikuwa akienda nyumbani akamkuta mmoja katika kiwete mguu umeoza, akasimamisha gari, akamwambia katika watu wake, hebu elekee ambulance haraka. Ikachukuliwa ambulance akapelekwa mpaka Muhimbili, na kwa pesa yake Bakhresa akasema atatumika kila kitu. Ule mgonjwa alipokuwa ameshafanywa vipimo atakufanywa operation, kakimbia, kidonda kimeoza. Siku ya pili Bakhresa anapita, anamkuta tena, anambia huyu si nimempeleka jana. Akaambia mzee, bana, hata hatuwezi kufanya tena kitu, kakimbia mgonjwa. Kumbe watu wanafanya madini. Tena utakuta Waislamu wengine, tena kuna mtandao wa madini. Hii ni dhambi. Hata yule mwenye kutoa sadaka mtu anajisuta, mimi nimefanya sadaka, Mwenyezi Mungu anakubalia vipi? Kwa nini watu wanafanya vidonda vyao na magonjwa vyao kwamba ndio madini ya kupata hela? Dhambi kubwa sana. Waislamu wanaofanya vitendo kama hivyo waache, wahusie Waislamu wenzao, si vizuri. Kwa hiyo tunapoambiwa dau mardhakum bisadaqa, watibuni wagonjwa wenu kwa kutoa sadaka, sisi tukiwa tunacho tutoe, na mnapopewa katika wagonjwa kutibiwa, mkubali kutibiwa. Basi ndugu zangu Waislamu, tukithirishe matendo mazuri katika hizi siku ambazo zinakuja. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.